Tigo Fiesta 2018 Vibe. Eh? Ala.
You already know kwamba it's rasmi msimu wa Tigo Fiesta 2018 ambao tunakuambia ni vibe kama lote. Tunakumbuka last year ilikuwa ni tumekusoma, so baada ya kusoma jana ikawa ni siku ya kutambua rasmi msimu na kuzindua rasmi, lakini leo pia siku ya pili ilikuwa ni siku ya kusajili wasanii ambao wataenda kutulisha burudani kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018. So one of them ni mshikaji wangu Barnaba Boy Classic, mwenye classic zake. Haya, shuka basi kama tuongee, usinifanye mrefu na wakati siko kimo kimoja.
Eh bana, safi mambo.
Inakuwaje?
Eh bana, fresh sana.
Uko fresh sana.
Nashukuru Mungu.
Umekuwa ni mtu ambaye unafanya sana show nyingi. One of the show ambazo umewahi kufanya pia Fiesta mwaka jana, umefanya kitu kikubwa sana ambayo ilikuwa ni tumekusoma. They same around ni vibe kama lote. Unajitahidi vipi kuendana na hii slogan ya vibe kama lote?
Kikweli mimi furaha yangu kwanza ni kupata hiyo opportunity kuperform au kuwa mtumbuizaji katika msafara huu wa Fiesta 2018. Of course nafahamu kabisa sio mikoa yote naweza nikabahatika kupita. But nina uhakika kupita mikoa mingi ya kutosha kwa sababu ya uhitaji wa wananchi wanavyohitaji muziki mzuri. Lakini kwangu ni opportunity pia, wasanii tuko wengi. Kipimo cha Fiesta kwa upande wangu ni kipimo ambacho kinafanyaga nione uweredi na ufanyaji kazi wangu mzuri, na ni kipimo ambacho kinasababishaga kupima uwezo wangu wa kazi kama zimefika kwa jamii inavyostahiki. Kwa hiyo niwashukuru timu nzima Clouds FM na Tigo Fiesta kwa kumchagua Barnaba kuwa kama mtumbuizaji rasmi aliyepewa certificate leo. Na kama unavyoona yuko kwenye basi hapa naelekea camp. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana, sitaki kuambia, ni vibe kama lote.
So kama unafahamu kwamba nilibahatika kuwepo kwenye camp ya Miss Tanzania, lakini this time around na switch kutoka kule kuja kwenye boot camp ya Fiesta 2018. Hivi wewe una expect itakuwa ni camp ya aina gani ukizingatia miaka iliyopita hakukuwa na ile baada ya usajili mnaenda camp? Hii kwako naamini itakuwa ni camp ya aina gani?
Itakuwa ni kitu cha tofauti kikweli. This is very major and this is very good idea. Yani kitu ambacho naweza kuipongeza Fiesta na timu nzima, wamekuwa update every day, wamekuwa update, wamekuwa creative. Kwa hiyo kutengeneza camp, kuchukua watu kuwaweka huku huku, inazidi kukuza thamani ya muziki. Kwa hiyo I can't wait to be inside, lakini I'm really really excited kukutana na wenzangu na familia ya muziki, wanamuziki. Tunakutanaga lakini wanamuziki hatupati fursa za kuonana, lakini Fiesta inachukua jukumu la kutuweka pamoja. Nimeambiwa kutoka kuna booth studio ya pale, watu watafanya wimbo wa pamoja, watashare. Ukiangalia mimi mwenye producer, I got my studio ambayo ninatembea nao pia na home studio la zuri. Hiyo yote ni vibe na watu wanaendelea.
Yes, ni vibe kama lote, okay?
Kwa hiyo I'm so excited kweli kweli kuingia pale kwenye camp. Tuna madamshi damshi mengi pale, kuna mamisosi, kuna mambo ya kulala kwa bedi. 2 days tunafundwa. Yaani wanamuziki tunaenda kufundwa pale namna kuwapatia wananchi kiu wanahitaji vipi burudani, kuparticipate, what we need to communicate na everybody. Si unaelewa vizuri? Because this is very much idea. I can't wait to be inside the camp.
I hope Barnaba atakuwa amekuambia mengi kuhusiana na boot camp. Of course sijafika kule, so tuendelee kutazama, tutaona mengi mazuri. It's all about Tigo Fiesta 2018, it's vibe kama lote.
Vibe.
Ni aje Chege?
Ganga Chedu sawa sawia.
Fresh. Mishe zinaenda Mara ya mwisho nakumbuka 2017 ndo tumezunguka sana sana mafiesta ile sana.
Fresh kabisa.
Ambacho kwako nimekinoti kimoja, chapa nyingine.
Yeah.
Mwaka huu tutaenda na chapa nyingine au sasa itakuwaje?
Nikiendelea na chapa nyingine siitwi mwakani. Kwa hiyo kila mwaka una slogan yake ili niendelee kuwa mpya.
Experience ya bootcamp unaizungumziaje? Kwa sababu hapa mnatoka mjengoni mnaenda camp kama kawa.
Ni kitu kizuri sana kwa sababu kinafanya kwanza tunakuwa karibu, tunakuwa katika hali ya mchezo, ni sawa sana timu ya mpira. Hamwezi tu mkakurupuka kutoka majumbani kwenda kazini, kwenda uwanjani. Lazima mkae sehemu moja, muelewane, mjuane. Unajua kuna zile connections zinafanya kazi inakuwa nzuri. Kwa hiyo ni yani big time.
Janja, nimeona umebeba begi moja hivi unavuta vuta. Kuna nguo za peke yako tu au kuna na za mama pia?
Begi langu. Hizo za kwangu tu za kuchange change.
Za mama hujabeba?
Za mama.
Bootcamp mama Haji
Hawezi kukosa.
atakuwepo.
Hawezi kukosa ya.
Okay. Hizi taarifa ulizipata huko hospitali, umetoka kwamba umesajiliwa kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018?
Nimepata nguvu ya kuinuka hadi kwenye drip man.
Kwa hiyo story imekukuta home ujue.
Mimi nikuta home, nilikuwa naenda kuchoma sindano, sababu na sindano za masaa.
Buda boss ni aje?
Yente baba.
Ah, usiwe mnyonge bana. Uko kinyonge bana?
Mimi sio mnyonge.
Eh?
Unaona bana sasa.
Ila vibe kama zote.
Vibe kama zote yani laila yote kabisa. Unaona bana. Sasa nimepokea hizi taarifa, nimepata nguvu yani, unaona bana. Na hapa niko ready ready yani.
Hii hali ya kupelekwa kempu, yani kwenda kukaa wasanii wote before tujaanza kwenda mikoani kwa ajili ya kujifunza vitu, kuwa kitu kimoja, unaizungumziaje?
Nafikiri inaongeza chachu na ari zaidi ya kwamba tunaenda kufanya kitu kikubwa, kwa hiyo ni lazima tujipange. Kwa hiyo kwanza hapa tunaenda kukutana pamoja. Kwa hiyo nafikiri unapokutana watu wawili watatu ideas kubadilishana, hata kama nilikuwa na wazo fulani na mimi naweza kukutana na mtu mwingine akaniongeza. Kwa pamoja tunaenda kutengeneza kitu kikubwa sana, na kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunakuwa kwenye kambi kwa ajili ya Fiesta. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu inaenda kuwa tofauti kabisa. Tofauti kabisa.
Karibuni. Mambo. Mambo. Karibu. Napenda nianze na boys kidogo. Room hii ataingia Jemerod, ataingia Wovu, ataingia Mario and Country Boy.
You already know.
Juliana karen hapa. Hello guys, I'm so happy and this is my room. Kiukweli, kwanza kabisa mimi nikiingiaga napenda kwenye kabati niangalie kama kuna space ya kuweka nguo zangu. Yes. Hapa nitaweka swimming costume zangu, juu nitaweka vitu vyangu vingine ambavyo vya kudance. Akia Mungu, msimu wa Fiesta safari hii nime appreciate this idea is so dope, yani ni very dope. Vibe kama lote, yani vibe kama lote. I can't wait kulala hapa.
Bana, macheni kama yote, mavibe kama yote, machaja kama yote, masimu kama yote na maheadphone kama yote. King wa R&B.
Yeah. Brown Paul be the king of R&B.
Umetulia tu chumbani kwako hivi, unafanya kazi gani chumbani sasa hizi? Maana naona kama umetulia sana, wenzako kama wanajichanganya hivi au?
Sasa hivi nilikuwa tu kwenye simu na chat chat kidogo, family nini, naangalia angalia vitu vyangu hapo bwana. Yeah.
Mwanao leo nimeona umempost mwanao kama ukadai umepiga naye story nyingi sana, akasema ana mpango wa kurudishia mkwanja wako. Ilikuwaje ile story?
Hii story nilikuwa naongea naye, nilikuwa namwambia kwamba akikua atanirudishia hela zangu, na yeye akasema fresh. Kwa sababu unajua hela ni ngumu, si unajua hela ni ngumu, na naamini kwamba yeye atakuwa kijana mchapakazi, unajua kama ambavyo anapata elimu bora kuanzia mwanzo, kila kitu bora, so ni kama kamkopo fulani hivi.
Vibe kama lote. Tuko kwenye bootcamp na tumekuja kwenye ziara ya kushtukiza hapa kidogo, tumemkuta King of R&B nini, yuko busy na simu yake na ma headphone na vitu kama hivyo.
Aibu wewe, basi niambie wewe, kama unataka jina Ajili yako unafanya mwenzako nakosa heshima, hivi nikueleweje? Au bado napima? Wewe maji ya shingo, msanii wa mama na umezidi wewe, unataka kiki sio? Hiyo mikogo sio? Unakuja kunifelisha mwenzako mama, unataka kiki sio?
Bwana, time ya kwenda kupiga ziara ya kushtukiza, time ya kwenda kupiga ishara hiyo hiyo kushtukiza. Mambo Joli, uko poa?
Poa jamani. Nimeshiba
Hivi ukishashiba ndo unakuwaga hivi?
kabisa.
Sasa hivi unafikiria nini?
Oh, nilikuwa naangalia tamthilia tu jamani, lakini nafikiria kwa sababu tupo hapa kwa sababu ya fiesta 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 tu kichwani nazunguka.
Sawa, wakati wenzao wanajinoa nini nini, wanaonyesha wanataka kufanya vitu vingi zaidi, Karen yeye yuko serious na kamera.
Ninavyopenda picha mama mama.
Hivi uko hapa kwa ajili ya kutafuta picha zako eti?
Yaani hapa namkazania, naomba nitumie, naomba nieditie, naomba basi niposti. Ndio maana niko hapa.
Picha zina umuhimu gani wewe kama msanii?
Zinahamasisha kwa sababu unapokuwa unaonekana onekana, alafu kuna yale magroup yale ambayo watu wanakuwa wanakusupport. Kwa hiyo waga wanaomba sana picha, tutumie picha tu post zisambae, yani ile kwenye explore mtu akifungua kukute sana, kwa hiyo pia inasukuma kazi kwenye kwa namna moja au nyingine.
Siku picha ambazo zinapata.
Yes, hamna shida.
Jamani, tuko tayari. Simu yako ni ipi hapa? Jamani, kama ambavyo mnaona ziara kushtukiza kwenye bootcamp ya Fiesta 2018. Tuko na Karen mbele yetu na yuko tayari kushare na sisi kuhusiana na picha ambazo zinapatikana kwenye simu yake. Hakuna tatizo huko, lakini
Hiyo sio ya kwangu hii.
ni ziara za kushtukiza. Niko na Nyapara hapa.
Nyapala mkuu, Nyapala mkuu.
Country Wizzy, hatari, bootcamp.
Yeah.
Hatari, vibe kama lote, bootcamp. Vibe kama lote. Tigo Fiesta 2018. Vibe kama lote. Umejifungia, watu wanakutafuta. Hii ziara ya kushtukiza mzee wangu. Mimi kama waziri mwenye dhamana nikaona mimi ni nani? Bana, kwanza kwa heshima na taadhima, mimi kama waziri lazima nina maswali yangu mawili ya kuoji. Imekuwaje Janjaro ulikuwa na ngoma kali namna ile inspirational song, alafu umeificha ndani, kwa nini?
Kwanza kikubwa ilikuwa ni kusubiri timing yake, na huu ndo muda muafaka wa kuiachia. Kutokana pia nimefurahi nimeweza kuwa katika A list ya wasanii ambao wametajwa na jina langu limekuwa la pili, nimekula jezi namba 2, kwa hiyo ni kitu kizuri ya. Sasa mmetuvamia, mmetukata.
Kwani mlikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunajenga tu. Baby kwani bado uko starehe?
Hili linaitwa ziara la kushtukiza. Bana, mimi nawatafuta wenzako. Mimi acha nikuache uendelee na moment yako. Chege yuko wapi hapa? Sawa. Bana, vibe kama lote Fiesta 2018 yeah. Ila nikwambie kitu kimoja. Hii ni ziara ya kushtukiza kwenye camp kama hivi, kwa tunapiga story na wale wasanii ambao wamepata nafasi ya kusajiliwa so far kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2018. Endelea kuwa karibu na TV yako, endelea kuwa karibu na page za Instagram, Twitter, Facebook za Clouds FM, Clouds TV. Let's go.
Tigo Fiesta 2018 Vibe.
Eh? Ala.